Kama wapwani tunataka masuala ya Mzima Springs uweze kuyafikisha kwa rais ili uweze kutatua masuala ya maji hapa ndani ya Coast. Mheshimiwa Party Leader, tunataka masuala ya ile budget ya masuala ya ardhi iweze kuongezwa ili tuweze kutatua masuala ya ardhi ya watu wa pwani. Wale ambao hawaungi hii plan ya mazungumzo haya, nataka niwaulize plani yenu ni gani? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante Ken Chonga.
Mombasa oye! Nami naitwa Ken Chonga, mbunge wa eneo bunge la Kilifi Kusini. Nimekuja hapa kwa niaba ya watu wa Kilifi Kusini, watu wa Mombasa. Baba alituacha ndani ya serikali ya broad based. Ninashangaa sana wamesikia ODM inaungana na UDA imekuwa inaleta nyefu nyefu. Tunataka kuambia hivi, pwani nzima, anza Tana River, kuja Lamu, kuja Kilifi, Mombasa, Kwale na Taita Taveta, hapa hakuna lugha ambayo tunazungumza isipokuwa ni ODM. Kweli si kweli? Kwa hivyo sisi tukitafuta haki ya kuongoza sheria hii tuko na haki, manake ODM mzima haiwezi ikaandika historia bila chama, bila watu wa pwani. Na tumesema katika yale mazungumzo yale ambayo yataunda serikali ya Kenya, tunaomba na tunataka ya kwamba mpwani awe pale. Tunataka mpwani awe pale, manake tunaangalia 2032. Ndani ya 2032 tuna imani kijana Ali Hassan Joho ataunda serikali hii. Sisi sote ninamuomba kama wapwani tubaki na tukae ndani ya ODM. Asanteni sana.
Haya, Mama G, Women Rep wa Kilifi.